Mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili za KTN Leo. Jina langu ni Lofty Matambo na mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara ni William Sila. Mfanyabiashara mmoja katika mji wa Busia ameponea kuuawa baada ya wafanyabiashara wengine kumhusisha na ushirikina. Jamaa hao wanadai kuwa mfanyabiashara huyo alisababisha kijana mmoja mchuuzi wa eneo hilo kupatwa na upungufu wa akili na hivyo basi wakaonelea ni heri kumtoa uhai. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa kituo cha Busia Makau Masai amethibitisha kutokea kwa matukio hayo na akawatahadharisha wananchi kunradhi kuhusiana na kujihusisha na vitendo vya ushirikina.
Anauza viatu pale pale. Huyu baba aliwacha mzigo pale, akija jioni akapata mzigo moja hakuna, na mzigo aliweka kwenye mkokoteni ya huyo mtoto. Sasa akashuku huyo mtoto. Aya, akaja akachukua mtoto akapeleka mtoto penye hatujui. Mtoto kurudi, mtoto hawezi ongea, mtoto hawezi fanya chochote, ati amempea vitu za uganga.
Mshukiwa Paul Njeru Njagi ametiwa mbaroni hadi uchunguzi ukamilike kwa sababu kujihusisha na uganga ama uchawi na vitu vya uchawi ni hatia kwa serikali, no, ni hatia kwa sheria za Kenya.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amemtaka katibu mkuu wa chama cha ODM Agnes Zani kuomba msamaha kwa madai kwamba kamati iliafikiana kwamba Raila Odinga apeperushe bendera ya muungano wa NASA. Aidha, wasimamizi wakuu wa kamati ya kutoa uamuzi katika muungano wa NASA wamemtetea mwenyekiti wa chama hicho cha ODM Agnes Zani wakisema kuwa ana haki ya kutoa matamshi ya kumuunga mkono kiongozi wake.
Tatizo lilizuka pale madai yaliibuka kwamba ripoti ya kamati ya kuteua kinara wa NASA iliponyoka mikono ya wanakamati na hasa kutoka kwa upande wa ODM. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akawa mwepesi wa kutaka katibu mkuu wa chama cha ODM Agnes Zani kuomba msamaha.
Ikiwa ni kweli katibu mkuu wa ODM alizungumza yale aliyazungumza, basi hana budi ila withdraw publicly, kwa sababu we have not agreed. Nothing is agreed until it is agreed.
Zani hata hivyo ametetewa.
Why should you listen to somebody else who doesn't have that authority? Instead of coming, I mean, if he's a member, even in Trump's team during the elections, there are people saying all sorts of things.
That was Zani's democratic right to say what she said, but it's not the position of the principal Raila Amolo Odinga or ODM, or what Nyenze said was not the position of Kalonzo Musyoka as a principal and Wiper Democratic Party.
Kamati ya NASA aidha inasema japo zoezi la kumteua kinara limechukua muda mrefu, watapata suluhu kabla ya tarehe 26 mwezi Aprili.
It is 26th of this month to present our candidates. We even know what the law says. Don't worry.
Muungano huo unakumbwa na msukosuko zaidi pale wafuasi wa vinara wote wanne wanatoa makataa ya viongozi wao kuteuliwa kupeperusha bendera ya NASA.
The ball is not Raila, Kalonzo, Mudavadi, Weta. The ball is sending Jubilee home.
Kalonzo Musyoka alikutana na wagombea katika chama cha Wiper kabla kufunga safari kuelekea Dubai, ambapo pia alifanya mkutano na mgombea mwenzake Musalia Mudavadi. Nicholas Wambua, KTN Leo.
Naam, tukisalia katika siasa, mtazamaji, wagombeaji wa viti mbalimbali vya uchaguzi katika siasa kutoka eneo la Nairobi wamekutana hii leo katika ukumbi wa uwanja wa michezo wa Kasarani ili kuweza kuhamasishana kuhusu kuwa na uchaguzi wa huru na haki. Haya yamejiri wakati ambapo wagombeaji zaidi ya 1000 wameletwa pamoja na gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero na kuweza kuafikiana kwamba uchaguzi na uteuzi ambao utaanza hapo kesho utakuwa huru na haki.
Takriban wawaniaji 1000 wa tikiti ya ODM kwenye vyeo mbalimbali walikutana kwenye uga wa Nyayo kuratibu mikakati ya uchaguzi wa mchujo ambao unaanza wiki hii.
So far we have our candidate for the governor and for the senator seat. We are looking for For the women rep seat, and we have five women.
What ODM or what NASA offers is what Kenya wants, where we actually deal with the corruption. When we deal with the corruption, we will deal with everything else.
Wanachama wa bodi ya uchaguzi ya ODM kaunti ya Nairobi waliratibu sheria na mikakati itakayotumika kwenye shughuli ya mchujo.
Polling stations zitakuwa zile zimerecogniziwa na IEBC. Certificates za MCA zitapeanwa katika ward. Hakuna mtu ataenda Orange House.
All nominations and elections at primary level will be free and fair. There are no preferred candidates.
Viongozi waliochaguliwa kwenye tikiti ya ODM pia walifika eneo hili wakihakikisha kwamba chama hicho wakati huu kimejipanga visawasawa kwa uchaguzi.
Mwaka iliyopita we won 8 seats na tukapoteza 6. Na nia yetu kuhakikisha this time we get 13 constituencies.
Come out and vote during the nominations, and then also come out and vote during the elections, but do not vote tribalism. Ask yourself one question. Has my life improved over the last 5 years?
Kaunti ya Nairobi inasalia eneo la kinyang'anyiro kikuu, vyama vyote vikijikakamua jino na ukucha kuwahi kaunti hii. Mark Namaswa, KTN Leo.
Mbali na siasa, maafisa wa polisi katika kaunti ya Samburu wameanzisha uchunguzi kwenye kisa cha kupigwa risasi kwa mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 14. Cecilia Wakesho ana taarifa hiyo kwa kina.
Katika hospitali ya rufaa ya Samburu, mvulana huyu mwenye umri wa miaka 14 anahisi uchungu wa kiwango cha kumnyima raha na kumhangaisha kiwiliwili chake. Hii ni baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana katika kijiji cha Natiti kilichoko huko Baragoi, kaunti ya Samburu. Kamanda mkuu wa polisi katika kaunti ya Samburu, Alfred Agengo, anasema kwamba mshukiwa huyo alipigwa risasi 3 kwenye tumbo lake na kwamba huenda viungo kama figo na kibofu cha mkojo vilitatizika.
He sustained serious gunshot injuries, whereby he was rushed to the hospital and is currently undergoing treatment. The victim is in stable condition.
Kulingana na wandani wa familia ambao hawakutaka kutajwa, washukiwa walimsimamisha na kumpiga risasi mvulana huyo wa kidato cha kwanza kabla ya kumwamrisha akimbie kujiokoa maisha yake.
But the matter is under investigations. And I want to believe that because the victim is able to talk, we will be able to arrest the suspect.
Takriban majuma mawili yaliyopita, mbunge wa Samburu Kaskazini alitaka serikali kuweka operesheni ya usalama katika eneo la Baragoi ili kukabiliana na wahalifu katika maeneo hayo. Cecily Wakesho, KTN News.
Naam, shukran sana na kwa taarifa hiyo ya Cecilia Wakesho. Naomba kupumzika kidogo, niendelee kunywa maji yangu hapa, lakini usiende mbali manake taarifa bado ni nyingi katika KTN Leo.